Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Wengi walitarajia kwamba wakati aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alipofika ama kutua katika uwanja wa JKIA siku ya Alhamisi wiki jana angetiwa mbaroni, lakini hilo wakati huo halikuweza kufanikishwa. Sasa kuna pendekezo ambalo limetolewa kwamba Rigathi Gachagua anastahili kukamatwa mara moja sasa hivi kuhusiana na madai ya ufisadi ya shilingi bilioni 7.2. Sio matamshi yangu, ila tu ni matamshi ya seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale. Naomba kuweka sauti ya Boni Khalwale hewani tusikize vile anaomba Rigathi Gachagua atiwe mbaroni ili kuhakikisha kwamba bilioni 7.2 zimerejeshwa katika hazina ya kitaifa. Kabla niweke hiyo kanda, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, na kuomba tu unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi a like, tukabidhi a like. Asanteni sana, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Tumsikize Boni Khalwale vile anatoa pendekezo Rigathi Gachagua kukamatwa mara moja.
Na kukumbusha tu ni maneno ambayo unajua wewe uliposhinda kura, Rigathi Gachagua aliyekuwa deputy president alikuwa ameiba 7.2 billion shillings. Kesi yake ilikuwa inaendelea katika mahakama, wewe ukasimamisha hiyo kesi. Tunataka kesi ya Gachagua 7.2 billion yenye alikuwa ameiba na ile ya marafiki zako wengine ambao wewe ulisimamisha, akiwemo akina Waziri Aisha Jumwa, wote urudishe hizo kesi ziishe, wafungwe na hiyo mali waliiba warudishe. Hiyo pesa ilikuwa ya umma, ifanyie watu wetu maendeleo, isomeshe watoto wetu.
Sauti hiyo ni ya Boni Khalwale mwenye anadai kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuchukua hela bilioni 7 lakini hajawahi fuatiliwa sasa hivi. Baada ya Rais William Ruto kutangaza vita dhidi ya ufisadi, Khalwale anasema ya kwamba imefika wakati Rigathi Gachagua anastahili kutiwa mbaroni na hata waziri aliyekuwa waziri katika serikali ya Rais William Ruto Aisha Jumwa naye aweze kutiwa mbaroni. Lakini ikumbuke kwamba kuna swali ambalo tunajiuliza, je, ni rais ama Rigathi Gachagua anaweza kukamatwa? Rigathi Gachagua anaweza kukamatwa? Vile tunakuwa na mtazamo kwa undani, sioni Rigathi Gachagua akitiwa mbaroni. Kwa nini? Kabla ya uchaguzi uliopita mwaka 2022, Rigathi Gachagua aliweza kunyang'anywa milioni 200 kutoka benki yake na zikarejeshwa kwa benki la ama hazina ya kitaifa baada ya kutotoa maelezo kamili alizo ni wapi maybe alitoa hizo hela. Wakati huo alikuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto, na hayo yalifanyika kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Hivi ndivyo Rigathi Gachagua alisema wakati huo.
Hata ukinifunga, hata ukininyang'anya pesa, mimi na watu ya Mount Kenya hatuwezi wachana na William Samoei Ruto. Tutang'ang'ana na watu yako mpaka huyu William Ruto aingie State House.
Rigathi Gachagua alisema ni kwa sababu ya vita vya kisiasa ambavyo vilikuwa kati yake na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Lakini baada ya Rigathi Gachagua na Rais William Ruto kushinda uchaguzi, serikali iliweza kumrejeshea hela zake milioni 200 na akaanza kuzitumia. Kwa hivyo sioni kama kuna uwezekano Rigathi Gachagua kufuatiliwa kwamba aliweza kudaiwa kuiba bilioni 7.2 kulingana na vile seneta anadai Khalwale. Na katika kesi za ufisadi sharti uwe na ushahidi wa kutosha. Tangu Rigathi Gachagua ang'olewe mamlakani, tunakaribia mwaka mmoja kuisha, Lakini hakuna yule ama serikali haijatamka lolote kuhusiana na madai hayo ya Boni Khalwale, kumaanisha Rigathi Gachagua hawezi kutiwa mbaroni kwa sababu baada ya kutolewa mamlakani angefuatiliwa kurejesha hela ikiwa ni ukweli aliweza kuchukua hela. Na ndio maana nimeona aliyekuwa ama mgombea wa kiti cha urais katika uchaguzi ujao ambaye anaitwa Reuben Kigame, naye anasema ya kwamba lazima tujue wafisadi ni akina nani na ni nani aliwakabidhi murungula, kwa sababu haiwezi Ruto kusema ya kwamba anajua wafisadi na hajui yule ambaye aliweza kupatiana hela za ufisadi.
Fighting corruption, it's not a matter of establishing a commission, it's not a matter of statements. It's a matter of action. Fighting corruption is really deciding from today nobody is going to be corrupt. If it is true that MPs have been bribed in order to pass a motion, then there must be a bribe. A bribe does not just happen. It must be from somebody, isn't it?
Kumaanisha vita dhidi ya ufisadi katika taifa la Kenya sioni zikienda kutimizwa vile wengi wanatarajia katika taifa letu la Kenya. Na jambo hili la ufisadi limeweza kuzungumziwa mara nyingi katika taifa letu la Kenya, lakini vile inaonekana hakuna suluhu ambalo linatarajiwa kuafikiwa kwa sasa hivi. Bwana Khalwale yeye ni seneta ambaye ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la seneti, na vile anazungumza kuna siri ambayo anaijua, mara anagonga serikali ambayo anayoihudumia, mara anagonga mrengo wa upinzani, lakini yeye huenda ni kugain points za kisiasa katika taifa la Kenya. Sioni ikiwa Rigathi Gachagua atatiwa mbaroni, kwa sababu wengi walisema atatiwa mbaroni wakati alipokuwa anarudi katika taifa letu la Kenya, lakini hatukuona akitiwa mbaroni. Sidhani kama Rigathi Gachagua atatiwa mbaroni kuhusiana na madai ya Boni Khalwale, lakini cha msingi lazima ukweli halisi wa mambo utajulikana, ikiwa aliiba wapi, ni akina nani walimuona, na lazima ushahidi ukaweze kuonekana ili kufanikisha shughuli hii. Sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, nakuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kipo hapo chini mwa kanda ambacho kimeandikwa subscribe. Ili kuandikiwa subscribe, tutakaweka kule kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.